Je, watu wa nguvu, na hope mko tu poa na Mungu amewalinda. Hapa ni Utu Wema TV na kama kawaida, mnajua kazi yetu ni kupiga tu maraundi mtaani. Tukisha tu piga maraundi, tunatafuta mtu mwenye tunaweza ongea na yeye, tumuulize ile maswali yetu tano, na after kumuuliza hiyo maswali mna decide kama nyinyi mnaweza msaidia aje ama mtamsikiza na njia gani. So saa hizi niko hii area inaitwa Caltex. Bado tunapiga piga tu maswali. Last time mliona ile video yetu ya ule jamaa tulipatana na yeye, nikajaribu kumuuliza maswali but alikuwa very unique interviewee. So mnajua venye alitujibu, na kama hujaona hiyo video, enda kwa hiyo video imeandikwa mental illness hapo, utaona ule jamaa tulipatana na yeye pale kwa flyover. Ile flyover iko huko nyuma, sijui ama mnaiona. So saa hizi tuko hii area ya Mutindwa. Tunakaribia Mutindwa, side ya Mutindwa sasa nina huku mbele. I think naweza tu waonyesha. So hii barabara venye mnaiona imepanda mpaka huko Mutindwa na ndio imeenda mpaka huko side za airport. Na huku hivi huku mbele sasa, huko kwenye mnaona kiflyover huko mbele, ile ni side ya Caltex na ndio imeenda mpaka huko side ya Thika Road. So mnaona hii ndio Outer Ring Road, the famous Outer Ring Road. Mnaona tu venye inakuwaga iko busy. So wacha tutafute mtu tuone tutaongea na nani, na katika hiyo harakati ya kuongea na yeye atujibu hiyo maswali tano. Na ndio mjue venye mtacheza kivyenyu. So wacha tutafute huyo mtu na tutaongea. So ni aje tena watu wangu? Venye nilikuwa nimewaambia tunatafuta mtu mwenye tunaweza ongea na yeye. Nimetembea tembea hivi na katika hii area ya Caltex kuna jamaa nimepatana na yeye tu amerelax hapa kwa hapa chini ya mti, na after kumuelezea ile maswali yenye tunaulizaga mtu amekubali tunaweza ongea na yeye. So nilikuwa nimemuelezea na nataka kwanza atuambie kwa hata sijamuuliza jina yake ni nani. Kwanza tumjue yeye binafsi venye anaitwa na tumuulize hiyo maswali yetu. So brother, jina yako ni nani?
Naitwa Alex Mumo Kisilo.
Alex?
Mumo Kisilo.
Oh, Alex Mumo Kisilo. Umetoka pande gani ya hii Kenya yetu?
Kenya yetu imetoka pande ya Makueni County.
Oh, umetoka pande ya Makueni.
Eh, huko wote.
Oh, huko wote.
Eh, kwa Kavisi huko.
Oh, okay. Sasa venye nimekupata umetulia hapa, unafanyanga aje hii Nairobi? Unafanyanga nini hii Nairobi?
Eh, Nairobi tu ni kuhustle tu.
Okay.
Eh, Eh, mjengo hivi tu.
Kazi ni kuhustle tu. Okay.
Eh,
So leo hukukua kazi?
Leo sikuingia kazi, hata ndio nimetoka huko Inda, nimetulia hapa kwa fuli ndio niingie kwa keja hivi.
Okay.
Eh,
Oh, ni mzuri. Kwa hivyo ulikuwa umetulia sasa ukingojea itakuwaje leo?
Eh, hii jua ipoepoe tu niteremke kwa nyumba tu.
Okay.
Eh,
Oh, ni mzuri sana kusikia hivyo. Umeniambia Alex. Alex, oh, ni mzuri sana kusikia hivyo Alex. So Alex, nataka tu tukuulize hiyo maswali tano na after kukuuliza hiyo maswali tano, sisi nimekwambia tunapatiaga hawa viewers wetu, hao ndio watasikiza hiyo maswali na wakishasikiza hiyo maswali tunakupatia chance uongee nao, na ukiongea nao vile Mungu ataguza mtu yoyote ataongea na wewe ama akusaidia na njia yenye Mungu atamuongelesha. So swali yetu ya kwanza kwako Alex, ni kitu gani mzuri sana ishawahi kufanyikia kwa maisha yako?
Kitu mzuri yani kwa yenu yangu. Ni mimi kuwa mzima juu hata bandanga natumika kwa kazi narudi kuwa mzima. Eh,
Oh, kwa hivyo unafurahia kukua ati uko mzima?
Eh, eh.
Oh. Mzuri kukua mzima, hiyo ndio ile kitu muhimu sana, kwa sababu sasa ungekuwa mgonjwa hata tungekuwa tunaongea na wewe.
Ndio singekuwa hapa.
Kweli.
Eh,
Oh, ni mzuri kusikia hivyo Alex. Haya, swali yetu ya pili ni kitu gani mbaya sana ishawahi kufanyikia kwa maisha yako?
Ile vitu nishafungwa jela. Kwa ndani na mtu hata sikuwa na hatia, hata nilikuwa na makosa, nikaukaza nikaumia huko ndani, lakini Mungu akanifungulia jela nikatoka.
Okay.
Eh.
Ulikuwa sasa umeshikwa na njia, kwani ulishikwa kiaje?
Tu makosa tu kwa baa tu kama tunakunywa tu nikaekelewa wizi lakini nikasahau nikatoka tu.
Oh, uliwekelewa wizi.
Eh.
Eh.
Lakini sikuwa nimefanya wizi. Kulikuwa kwa furuka tukapikana huko. Sasa kwa kotini nikabadilika ni mashtaka nikaandikiwa stealing na mimi Mimi nikaamini Mungu nikatoka.
Okay. So kulienda aje ndio ukatoka? Ni mtu alikutoa ama ni nini?
Mabeste wangu walichanga pesa tu akapatia huyu Blaine akampatia pesa, mimi nikatoka.
Oh, okay.
Best wangu. Nilikuwa na best hata nilikuwa ndani nilikuwa naongea na wao. Akachanga pesa. Hata alikuwa anataka pesa mingi ni ngiri 12 tu. Akampatia nikatoka, lakini nilikuwa nimekaa miezi 9 ndani.
Oh, ulikaa miezi 9.
Nikaumia sana huku.
We pole pole. Unajua nilisikiaga jela ati jela watu wenye wako innocent wako wengi sana huko ndani.
Sana kabisa kabisa kabisa. Wengi hata wenye wako ndani wale wana makosa wengi.
Wale wana makosa. Very unfortunate. Sijui kunaendanga aje. Yaani mtu unakuta tu ako tu huko ndani anasafa na hata hakuna makosa alifanya, na wenye wamefanya makosa wako tu huku nje.
Si ndio?
Wow, that is bad. Ni sawa, lakini Mungu ni mwema, ulitoka.
Sana, nilitoka.
Okay. Mzuri, ni mzuri. So swali yetu ya tatu kwako Alex, ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyiwa na mtu?
Kuna mtu alinitafutia kazi huko kampuni ya nini ya Simba Cement. Nikafanya kama miaka 2. Nikajenga nyumba yangu.
Okay.
Nikanunua tubuzi, kuku.
Okay. Aha. Oh, ni mtu alikuconnect na kazi.
Eh.
Okay.
Nikaingia kwa ndani, nikafanya kazi. Kwa mwaka mmoja nikakuwa nimetafutia tu mali yangu kidogo tu.
Okay. Ah, that is good. Kwa hivyo mahali penye yako na ni mtu tu wako tu.
Ni mtu wako tu.
Okay. Ah, unaweza mwambia aje hapa hivi akiona hii video?
Sasa hii. Hata sasa hivi ananiambia vile aliniinua.
Ehe.
Sasa hii hata sasa hii mali yako sasa hii hata sasa siko kazi, hata sasa hii ananitafutia kazi.
Ehe.
Ndio hata anajua mimi ni hard working.
Okay.
Eh.
Oh, kwa hivyo ni mtu bado mnapatananga na yeye.
Eh.
Oh, that is good.
Eh.
Okay, swali yetu ya nne kwako Alex. Ni kitu gani mbaya sana ushawahi fanyiwa na mtu?
Hiyo ni juzi kwa hiyo akanifutia kazi.
Ehe.
Nilikuwa naenda na lori ingine ya mchanga. Kwa hiyo akaniingilia kazi yangu akanifutisha, akaweka ndugu yake kazi hapo.
Oh.
Na mimi nikahangaika tu, lakini hata saa hii bado naendelea kuomba Mungu nitapata kazi tu.
Eh.
Eh.
Mtu alikuwekea fitina.
Eh, fitina tu.
Mtu mwenye unajua.
Eh, mtu najua hata ni pesa yangu miaka mingi tu.
Eh.
Eh.
Alikuwekea fitina gani kama unaweza tuelezea?
Kuna hiyo siku nilikuwa naenda kazi asubuhi, niliamka kama sisikii poa, nikaenda nikakataa kwenda kazi. Akasema huyu mtu ni kama ako kwa ulevi.
Ehe. Ehe.
Na mimi hata mimi sikuwa nasikia poa, nilikuwa kwa keja tu.
Oh.
Eh.
Ehe.
Eh.
Sasa ukavutwa kazi.
Kavuta kazi tu. Na ni siku moja tu, hata sio siku mbili tu. Eh.
Watu wanakuwaga na maneno mingi. Na wacha nikuambie kitu moja. Kama uko hapo na unavutishanga mtu kazi, ujue ni venye unaambiango, mimi si mimi nakutishia. Chuma yako inakuwaga tu iko motoni. Hata wewe utasuffer the same same fate. Ujue mambo itakufanyikia na isipokufanyikia itakuta watoto wako. So jichunge sana venye unafanyia wengine. Jichunge sana kama unatusikiza hapo. So the next question kwako Alex, ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyia mtu?
Kuna kazi yangu alikuwa Nairobi tu, alikuwa anahangaika hatuna kazi tu.
Ehe.
Ile tu nilikuwa kazi huku tu hii kampuni ya Simba Cement nikamuita tu.
Ehe.
Akaingia kazi, akakuwa mtu wa mkono, akajifunza kazi, akajua kazi ya kuchomelea, kazi kata.
Ehe. Ehe.
Hata saa hii ako kazi.
Okay.
Eh.
Oh, kwa hata sasa bado kako tu kazi.
Ako kazi saa hii. Hata saa hii kama ananisikiza na saa hii ajue mimi siko kazi, anaweza nitafutia kazi tu hata yeye tu.
Good.
Eh.
Ah, ni mzuri sana. Na yeye kama ulifanya vizuri unajua hata yeye Mungu tu atakukumbuka.
Eh, atanikumbuka eh.
So lazima ujue hivi ukifanya mzuri, hiyo uzuri yako itakurudia tu. Itakufikia tu penye huko. So hata kama una kazi Mungu atakuonekania kwa hata ulionekania mwingine.
Ndio.
Eh.
Eh, eh.
Ah, so Alex nimefurahi sana kusikia hiyo venye umejibu maswali yetu. Sasa nataka kukupatia chance. Nataka kukupatia chance uongee na hawa watu. In case kama kuna kitu unaweza taka mtu mwenye Mungu atamuongelesha, yaani ujitetee kwa hawa watu. Uongee tu waambie tu venye unaweza taka kuwaambia.
Kama mimi saa hii vile niko saa hii siko kazi na hakuna kazi mimi siwezi fanya ile, hata hii kazi ya mjengo, hii kazi ingine, hata hii ya kufagia kwa barabara hii ya hii Nairobi County.
Oh, okay.
Eh, ndio hata nasikia watu wanaingia kule, lakini shughuli ndio naendelea nini kutengeneza tu.
Ehe.
Eh, hata mimi ile kitu iko naamka kila siku naenda inda natafuta kazi huku narudi huku.
Ehe.
Kwa zingine najaribu kuingia. Eh. Eh.
So mtu yeyote akipata kazi unaweza mwambia aje?
Sasa mimi akipata kazi anaweza nipata kwa ile namba yangu ya simu, lakini saa hizi niko mteja, jua kama simu yangu nilikuwa nayo.
Ehe.
Sasa nikaona ni kama kalemewa nikaiuza nikalipa nyumba kidogo.
Oh.
Eh.
Ehe.
So saa hii mtu akitaka kukufikia anaweza kufikia aje?
Sasa kunifikia?
Juu hatuwezi sasa mimi siwezi kusaidia na namba yangu, so lazima ukuwe uko na namba hata kama ni ya rafiki yako ama mtu yoyote, lazima ukuwe tu na namba kwa sababu watu mtu anaweza taka kukuongelesha.
Niko na namba, ile namba ya kazini yangu.
Oh.
Anaweza nipata. Hata anakuanga online, anaweza nipata.
So sasa si hiyo namba ndio utawapatia hawa watu in case wakitaka, kama kuna mtu anaweza taka kukuongelesha, at least aweze kukufikia kwa hiyo namba. Iangalie tu, usiwe na wasiwasi. Okay, wasomee hiyo namba.
791 411 601.
Okay.
Hiyo ni kazini yangu.
Oh, huyo ni kazini yako. Anaitwa nani kwa simu yake?
Anaitwa Felix Makao.
Oh, Felix Makao. Oh, okay. So mumeshika hiyo namba, hiyo namba tutaiandika hapo kwa screen. Mumeshika hiyo namba kama unaweza taka kufikia Alex. Umesikia ni kijana hardworking na venye nimempata tu hapa nimejua huwezi pata tu mtu tu amekaa ma relax tu hapa kwa barabara tu hivyo na ako na kazi. So nikasema niongee na yeye. I hope mmemuona na mmemsikia. So kama Mungu atakuongelesha na njia yoyote, fikia Alex kupitia kwa hiyo namba ya kazini yake, na ukikuwa baraka kwake, hata we Mungu atakubariki. Achagui kazi yoyote. Si umesema uchagui kazi yoyote? Hakuna kazi anachagua. So kama uko na kibarua yoyote, hata kama ni ya siku kadhaa kabla tu kazi ingine ipatikane, ako hapa.
Hata kama ni house boy.
Hata kama ni Hata kama ni house boy, ako ready for any job.
house boy.
So ako hapa, mnaweza mfikia kwa hiyo namba na Mungu atawabariki. So Alex, nimefurahia kusikia venye umejibu maswali yetu. Mimi nataka tu kukuambia kitu moja, Mungu anakupenda na Mungu anakujua. Na yeye ndio amejua kwa nini amekuweka kwa hii ulimwengu. So siku yoyote usikae ukidoubt ati Mungu anakujali na anakujanga na njia mingi. Si ati juu sasa umekaa hapo unashindwa leo itakuwaje, atufikirie ati kesho itakuwa ati hivyo hivyo. Ujue Mungu amekuwekea nini kesho. So jitie moyo na ujue Mungu atakuja na atakuja na njia yoyote. So nimefurahia kuongea na wewe. Mungu akubariki. Tutaongea siku ingine.
Sawa, asante sana.
Haya, nimeshukuru. Haya, poa.